Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na story mobu ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Mwijaku. Mwijaku bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti video ambayo inamuonesha akiwa pale gorofani kwake nyumbani. Hajahamia bado kwa sababu alisema kwamba anasubiria furnitures kutoka China za nyumba yote, kwa hiyo hajahamia, bali hapa anaona alienda tu kurekodi video kwa ajili ya kuposti. Sasa amerekodi hii video bwana akiwa pale nyumbani kwake, akasema kwamba baada ya Harmonize pamoja na Poshy Queen kuwa ameanika penzi lao kwamba bwana wanatoka kimapenzi na nini, na Harmonize akawa ameposti video akiwa na Poshy Queen, Diamond Platnumz ambaye ni bosi wake wa zamani, lakini kwa sasa hivi hawana maelewano mazuri na nini, lakini Mwijaku anakuambia Diamond amemtumia meseji Harmonize akimpongeza kwamba bwana hongera kwa penzi jipya. Hayo ni maneno ya Mwijaku, sio ya kwangu, kwamba Harmonize baada ya kuthibitisha kuwa anatoka kimapenzi na Posh na anaumiliki ule mzigo wa Posh, Mwijaku anasema Harmonize anamiliki maini, anamiliki nyama laini kama maini. So anasema Diamond Platnumz aliamua kumtumia Harmonize hongera kwa kumtumia message kwamba hongera sana mwanangu kwa penzi jipya, kwamba maswaiba wanajuana kwenye vitu vyao, kwenye vitu vya madem. Diamond Platnumz pamoja na Harmonize wanajuana. Kwa hiyo mimi ni sio mwongeaji sana, tumsikilize Mwijaku akifunguka. So kama ambavyo tumetoka kumsikiliza Mwijaku akaja akasema, jamani maswaiba wangu amkeni, amkeni, amkeni.
Amkeni, amkeni, amkeni! Swahiba, unamjua Swahiba wewe?
Swaiba langu lako lako langu.
Unamjua Swahiba? Njoo, njoo.
Yakaja akasema ila mjengo wako wa kishamba sana mwanangu.
Unamjua Swahiba?
Yakaja akasema onyesha wako, hata kibanda cha kufugia siafu huna wewe, mtu wa hovyo sana.
Unamjua Swahiba wewe? Nasema unamjua Swahiba? Swahiba unamjua?
Yakaja akasema kwamba ila kiukweli ukweli usemwe, umefanya jambo la zuri sana.
Ah! Asante Swahiba wangu, asante, asante Swahiba.
Kujenga sio kitu kidogo jamani, tuacheni drama zao, tuachaneni na drama zao na wale wenzake tuwapeni hongera.
Langu lako, lako langu. Imagine Mwambino wa kumwandikia message Nyamwika kumwambia hongera kwa penzi jipya.
Yeye akaja akasema ndio maana umeweka akaunti yako private, maana huna maisha wewe, bado unaishi kwa baba na mama yako, alafu unakuja kuanza kumsema mwanaume mwenzako vibaya.
Kweli kweli, Swahiba wa kweli wanajuana. Swahiba unamjua?
Bado hujasema onesha wa kwenu pamoja na familia yako nzima, unafikiri hayo ni makalio eh?
Swahiba unamjua? Swahiba, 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 langu lako, lako langu, Swahiba wa kweli.
Shenzi kabisa. Yeye akaja akasema mwenye pesa siku zote hawezi kukaa Kigamboni mzee. Yeye akaja akasema pola ise, huku watu wanaingia na hela wanatoka na hela tena kwa kadi. Yeye akaja akasema kwa Dar es Salaam hivi sehemu nzuri na yenye fresh air ni Kigamboni mzee. Usifananishe feri na Kigamboni. Kigamboni usogee mbele huko maidia. Yakaja akasema kwamba namuhurumia huyo, hajui huku watu wanaishi upepo mwanana. Mwingine pia akaja akasema kwamba ukipewa milioni 10 ukamchiti mpenzi wako utakubali? Mwijaku akaja akasema unasema? Akaja akasema kiukweli kabisa tuache mbali upendeleo. Mjengo wa Aristotle pamoja na udogo wake, lakini unaeleweka plani yake na hata finishing pia iko vizuri. Kwa sababu kwamba kimsingi kwa watu wote, kwa vile wote hawadaiwi kodi, hawapati bugu za yeyote, hence ni safi tu, tuacheni umbea. Yakaja akasema hivi ule mjengo wa Aristotle ni gorofa au? Kwa sababu kwamba bado hamjasema. Kwa nini useme wa Aristotle usiseme wa kwako? Ila waja bwana, kubalini kupitwa. Yakaja akasema kiufupi tu kodi wanaodaiwa hawa mastaa ni stress sana kuliko ambayo unalipa wewe. Sema mnaonaga mijengo imekaa tu, hamjui wanaoyapitia. Kwa sababu kwamba kwani kuna mashindano, watu wanaojenga, watu wanajenga wanaishi na familia zao kwa amani, nyie mnashindanisha majengo. Mwingine pia akaja akasema Mwijaku umejitahidi sana, tuacheni makasiriko, kama kujenga nyumba tena gorofa, hata kama ni nyumba ya chini nzuri hivyo, anasema sio shughuli ndogo. Kwa sababu kwamba linaonekana hili baba lichafu sana. Anajiita Odomina. Ati anaonekana huyu baba ni mchafu. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba unapiga kelele mpaka tunakusikia huku mzee. Huyu ni Stani Bakola. Mwijaku akaja akasema kwamba wewe ushiki simu zangu mzee baba.
Akaja akasema kwamba hiyo miguu kama milunda. Akaja akasema hebu usitupigie kelele na gorofa lako lililokosa mwelekeo, utasema frame 10 kivule. Akaja akasema kumekucha ndani ya Ikulu. Aristotle akaja akasema na. Akaja akasema hongera sana kaka Mwijaku, umetu inspire sana vijana, umekuja mjini na kelele tu lakini zimekulipa. Akaja akasema kumbe wewe ndo ulikuwa unapiga kelele asubuhi. Da, nikajua nikawa najiuliza mtaani kuwa hamna kelele hizi zimetokea wapi? Akaja akasema kwamba wasichokijua watu ni kwamba Mungu akishakuandikia kupata utapata tu, sababu njia ya hiko kitu kupatikana unaijua wewe, kwamba unaichagua mwenyewe. Ila atakupa tu. Okay. Kwa sababu kwamba Baton jitahidi sana kupaka Vaseline miguuni, maana miguu imepauka sana mzee baba. Akaja akasema kwamba uamkia kwenye kasiri lako sio? Akaja akasema kwamba mjini wewe njoo na akili zako, mengine utayakuta huku huku, mradi akili yako ijue kuchangamkia fursa na namna ya kupata ulaji. Kwa sababu kwamba Mwijaku bora ila mwaka kwamba Mwijaku bro, ila mwaka huu nao utaumaliza kwa kuwaumiza sana watu. Anasema keep pushing DC, we love you.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.